Watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongezea tu Bwana Yesu makofi mazuri kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yakobo alikuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ni mkwe wake Labani. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaenda kwa Labani, akaenda kule kwa Labani, lakini maandiko yanasema ya kwamba Labani akamuuliza Yakobo, nikufanyie nini? Niambie tu, nikutumikie, mshahara wako ni nini? Lakini Yakobo akamwambia Labani ya kwamba nimempenda binti yako Raheli. Maana Labani alikuwa na binti wawili, mmoja anaitwa Raheli, mmoja anaitwa Lea. Lakini Yakobo akampenda Raheli kuliko Lea, maana Lea alikuwa sio mzuri, maana lakini Raheli alikuwa mzuri. Ndivyo Yakobo akampenda Raheli, lakini maandiko yanasema ya kwamba basi Yakobo akatumia kwa Labani kumnunua Raheli, lakini maandiko yanasema ya kwamba akampenda Raheli kuliko Lea, lakini Mungu akaona ya kwamba Lea hakupendwa, akafungua tumbo ya Lea, akapata mwana, akampa jina. Bwana Yesu asifiwe. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akamwita Rebeka, akamwita Rubeni, kwa sababu alisema, Baba ameona teso la moyo wangu, ndiyo huyo mwana nitamwita Rubeni. Ndivyo mwana Lea ameona ya kwamba teso la moyo wake limeonekana na Bwana. Akisha Lea akapata mimba nyingine, akamzaa mwana, akasema, Baba, kwa majira haya mume wangu atanipenda. Baba, huyo ni Raheli, maana ameona ya kwamba moja huu, kwa sababu mume wangu nimemzalia mwana wa pili, hakika ataungana nami. Huyo ni Lea, anasema Yakobo ataungana nami, akamwita Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Lea, hakuwa anapendwa kwa ile ndoa, maana hakuwa anazaa, maana alikuwa tasa. Alimzaa Rubeni, akamzaa Yuda, akamzaa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watoto wake, lakini tunaona ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba alipozaa mtoto wa nne, Lea akasema ya kwamba hakika nitamsifu Bwana, maana tu Jehova watu wataungana nami. Silohe Baba kiwa mbinguni aone teso la moyo wako, maana Lea hakupendwa, Raheli alipendwa, maana ni mzuri wa sura, ni mzuri wa sura, lakini Lea alikuwa mdhaifu, hakuwa na sura nzuri. Basi Yakobo akampenda Raheli, hakumpenda Lea, akawachana Raheli, akawachana Lea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Lea, Baba akiwa mbinguni akamtazama Lea akasema, kwa sababu huyu Lea hakupendwa, nitafungua tumbo lake na nitamupa watoto. Usiloi Baba kutazame kwa ibada hii, kule ambako likataliwa, Baba fungua baraka zako zilizofungiwa, afungua kizazi chako kilichofungiwa, yale mateso unapitia. Kuna wengine wanakutenga maana hauna baraka, maana kuna wengine wanakutenga maana hujapata mtoto kwa hiyo ndoa, mama pia anakuchukia maana hujapata mtoto. Lakini leo hii Baba ungane na moto, jinsi alivyoungana na Lea, aungane na moto kwa ibada hii, na kila natamani Kristo achilie ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akampenda Lea kuliko Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Basi baba akafungua tumbo Lea, akampa mtoto wa kwanza, akampa na wa pili, akampa na watatu, akampa na wa nne. Na yule wa nne anaona ya kwamba Lea anasema, masaa haya basi nitamsifu Bwana kwa sababu amenipa watoto. Na kwa sababu amsifu Bwana, akampa jina lake Yuda, maana yake ni sifa. Wacha katika madhabahu haya Kristo atazame teso la moyo wako. Ni wapi umekataliwa? Ni wapi umesumbuka? Ni wapi umepewa ripoti mbaya? Wengine wamekutenga kwa sababu haufai, wengine wamekuacha kwa sababu hauna mali, wengine wamebarikiwa, wamesoma, wametosheka, wameenda viwango vingine, umebaki kiwango cha chini. Lakini katika ibada hii Baba atazame teso la moto na Mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Raheli alipendwa na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lea hakupendwa na Yakobo, maana alikuwa hazai, alikuwa si mzuri wa sura. Bwana Yesu asifiwe. Nawezekana kwa familia yenu unafanya mazuri, lakini hakuna mtu anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anakutambua. Kuna vile anasema ya kwamba wacha nifanye hiki, labda nitapendwa. Wacha nikwambie ya kwamba upendo wa mwanadamu ni wa hapa duniani, lakini upendo wa Kristo ni wa dhati. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kusema watu wananipenda. Kwa hiyo mwambie Yesu nipende, nipende. Piga makofi. Hakika Kristo akipenda maisha yako, Yesu akipenda hiyo ndoa yako, Kristo akipenda hiyo biashara yako, ataachilia baraka. Hata kama wengine wanauza na utainuliwa, utabarikiwa, maana Kristo amependelea biashara yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha wanadamu wanaishi ambayo sio mazuri. Kuna vile unaishi uking'ang'ana kwa sababu haujasoma vizuri. Ndio maana watu wanasema hatuwezi tukampenda huyu ndugu yetu kwa sababu hajasoma vizuri. Sisi tumesoma vizuri, tuko na kazi nzuri. Yeye hata kwa nyumba haleti chakula, hakuna vile anafanya. Yeye ni kusurura tu, hakuna kitu anafanya. Wacha leo Kristo kumbatie maisha yako, wacha Kristo kumbatie kazi yako. Na kule amekataliwa, Baba kupe kibali na ukubalike kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha tunaishi ambayo sio mazuri, ya kwamba Raheli alipendwa na Yakobo, maana Yakobo ni mwanadamu, lakini Mungu akatazama Lea akaona hakupendwa. Baba akiwa mbinguni akasema, wacha nimfungue mwanangu, nimfungue na aanze kuzaa kwa fujo. Hata kama unaonekana uzae, uanze kuzaa kwa fujo. Upite wale waliozaa na uzae watoto wazuri kuliko wengine. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kako na mwingine anasema mimi nazaa watoto wazuri, watoto wangu wako na adabu, maana watoto wa fulani hawana adabu. Wacha leo hii Kristo apende watoto wako na wawe wazuri kuliko watoto wengine wote, maana kuna vile Kristo atapenda maisha yako, kuna vile anaweza penda hiyo biashara na ukaanza kunawiri, maana Kristo amependa. Wacha kusema wanadamu wananipenda, hapana. Kristo akipenda maisha yako, kuna vile atakuinua. Kristo akipenda huduma yako, kuna vile atakupa kiwango chengine, na wengine waanze kuulizana, hizi baraka huyu alitoa wapi? Kwa sababu Kristo amependa maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Kristo ni upendo wa namna gani ambao ulimpenda nao Lea. Bwana Yesu asifiwe. Lea hakuwa anapendwa, akawa anaishi maisha ya kuhuzunika. Kuna vile kwa boma lenu wewe ndio mtoto wa kwanza, lakini kwa hiyo familia unasemekana wewe ni masikini, hakuna kazi unafanya, hakuna vile unaleta kitu kwa nyumba, hakuna vile umechukiwa. Hata mke kwa nyumba anakuambia hauna kazi, ni wewe tu kuzurura, unaenda kuzukija kwa nyumba, hakuna kitu unaleta. Wacha nikwambie, Kristo kumbatie maisha yako na hata mke wako ashangae, maana kuna vile ataenda kumbatia maisha yako leo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Natamani kama naweza kufungua mkono yangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo wengine wanatarajia ya kwamba waone kwa maisha yako, waone ukizikwa, waone ya kwamba ukienda kaburini, kwa sababu kuna yale ambayo yamekutesa, ugonjwa umekufinyilia. Wengine wanasema wacha tuone, hatuoni kama atapona, ataishia kaburini. Lakini wacha nikwambie, Kristo akipenda maisha yako, roho ikataliwa, anapiga roho ya magonjwa na uzima unaingia, na wengine waone ukinawiri, waliofifia kwa hiyo biashara waone ukiuza kuliko wengine, waone ukiendelea. Wengine walisema utazaa ukizika, waone ukizaa na ukinawiri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna vile mwingine anatazamia aone ukifilisika kwa hiyo biashara, ndipo aanze kujivunia maana umefilisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo akasema hapana, siko tayari mwanangu aibike kwa sababu eti hakupendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akupendelee kama Lea mchana wa leo, akupendelee kama vile alimpendelea Lea, akutazame, atazame teso la moyo wako, atazame yale yaliyokutesa, atazame kile kilichokufinyilia, kile kinaleta uchungu, kile kinaleta magonjwa, atazame leo hii na aking'oe kwa jina la Yesu. King'olewe ndani yako leo hii, kila pando lililopandwa ndani yako lihame ndani yako, na Baba apande uzima kwa jina lake. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho iliyopandwa kwa maisha yako ambayo inaleta umasikini, kila roho inaleta ukataliwa, Yesu akaipaka ing'oe, akang'oe hiyo roho, atazame na ang'oe kila pando, ang'oe kila teso ndani yako, na kile ambacho kimekuwa kizuizi kwa kuinuliwa kwako, kile ambacho ni kizuizi kwa hizo baraka zako, Baba apande roho na wengine washuhudie matendo ya Mungu yakionekana kwa maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipendelea mwanadamu hakuna mtu anaweza ondoa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni kitabu ya Mungu amenitendea. Na uambie wengine ya kwamba upendo ambao ni wa Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwenda kwa Mungu na kulialia. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa Ukristo wa kulialia, anza kumtazama Kristo kwa kwamba yeye ndiye mwenye uweza wote. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuachilia mtazamo kwa Mungu. Acha kupeleka akili zako waganga na wachawi. Peleka akili zako na roho yako kwa Mungu. Yale yote ndani yako na uwezo wa kung'ang'oa. Ako na uwezo wa madhabahu, kuna uwezo wa kuondoa kila visirani, uwezo kutazama maisha yako na kile ambacho kimepandwa ndani yako leo hii king'olewe, na Yesu apande roho ya kupendwa, apande roho ya kuinuliwa, apande roho ya baraka, apande roho ya huduma, apande roho nzuri ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuangalia kule nyuma umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningetazama kule nimetoka, ningetazama vile boma letu vile liko kule ambako nimezaliwa, hakika Mungu angenipa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama haupendwe, ng'ang'ana na Yesu tu. Mwambie Yesu, hata kama sipendwe, niko na wewe. Maana hata Lea hakuwa anapendwa, lakini hakumwacha Yakobo, alibaki na Yakobo. Leo hii ubaki na Mungu, mpaka kubariki. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kutoroka majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutoroka hiyo ndoa, maana iko na vita vikali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutoroka nyumba yako, eti wacha huyu mwanamume ni muwache, maana wanamume ni wanaume ni wengi. Wacha nikwambie mchana wa leo ya kwamba Lea alibakia na Yakobo, akasema hata kama sipendwe, maana sina sura nzuri, hata kama ni vile nilivyo mimi ni masikini, nitabaki na Yesu mpaka Yesu anitazame na anipe tamanio la moyo wangu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mtu ambaye anaenda kubarikiwa mchana wa leo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani neno hili liingie ndani ya moyo wa mtu. Liingie ndani yako, lipige yale yaliyopiga roho yako. Maana kuna maroho yalipiga roho yako. Kuna vile ulienda hospitali ukaambiwa mama hauwezi ukapona, maana ugonjwa wako hauna dawa. Lakini wacha nikwambie mchana wa leo ya kwamba hata kama madaktari wamesema hauwezi pona, dawa ni Mungu wa mbinguni, dawa ni Yesu Kristo ambaye anaishi milele. Anaweza panda roho ya uzima ndani yako, na yale yaliyokutesa kwa miaka mingi yakaondoka, na roho ya uzima ikawasili ndani yako, na wengine wakaanza kujiuliza, huyu alipona namna gani? Huyu alipona wapi? Maana unaanza kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuona unagonjeka ukaanza kujitazama vile unagonjeka. Mtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumtazama Yesu akiwa mbinguni. Ukitazama hali yako utashindwa, maana vile ulivyo sio wewe ulijiweka. Vile ulivyo ni Mungu alikuumba kuweka vile ulivyo. Unapomtazama Mungu anaweza badilisha tu maisha yako, akakufanya kiumbe kipya, akapanda roho ambayo haijaonekana kwenu. Hata kama kwenu hakuna historia ya muombezi, ukawa muombezi mkubwa. Maana kuna roho imepanda ndani yako, ama kuna roho ya magonjwa kwa familia yenu ikang'olewa, maana kuna roho imepanda ndani yako. Pigia Bwana.
Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia Mungu katika ibada hii, ni nani huyu ambaye hakupendwa? Kuna vile unaishi hata kwa familia yenu hakuna mtu anakupenda. Kwa hiyo plot hakuna mtu anakupenda. Unapokimbia majaribu haujafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya majaribu yako hapo ndipo kuna kuinuliwa kwako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Usiseme ya kwamba Misufini kwa nini ananiambia majaribu? Hapana. Hiyo injili hakuna mtu anaipenda. Lakini wacha nikwambie, Paulo akaanza kusafiri safari yake. Safari yake ilikuwa ya matatizo. Kisha akaanza kusafiri ndani ya bahari, wakapanda kwa ile meli, lakini kulikuwa na dhoruba kali. Kisha Paulo akawaambia wale watu walikuwa pamoja na yeye, akawaambia sikieni, ukwambie tutulie mahali hapa, tusiendelee na safari, maana ninahisi ya kwamba ni kubaya kumechafuka. Lakini wale watu nahodha wa ile meli hakujali maneno ya Paulo, wakaendelea na safari. Ikafika mahali nchi ikawa ngumu, upepo ikawa dhoruba ni kali, wakaanza kuchukua, wakaanza kutupa shehena, ile meli wakaiacha ikokotwe na upepo, maana waliona ya kwamba hakuna vile wanaweza wakajitetea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kisha Paulo akasema ya kwamba nimewaambia, lakini hamkusikia maneno yangu. Lakini Mungu ananiambia ya kwamba yule Mungu ninayemtumikia amesema ya kwamba vitu vyetu tutapoteza, lakini maisha yetu tutapoteza. Wacha leo hii kama ulipoteza mali kule nyuma, wacha leo hii Yesu ainue maisha yako, ainue kiwango cha imani yako, na yale uliyopoteza yarudi ndani yako maradufu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna imani ilienda kwa maisha yako, unajiuliza ni nani atarudisha amani kwa nyumba yangu? Bwanangu tulikuwa tunaelewana vizuri, lakini leo hii nimepata ya kwamba ninaona amani hakuna. Kumbe kuna roho imepiga ndoa yako na wewe mwenyewe haujaelewa kama kuna roho imeingia katika hiyo ndoa. Wacha nikwambie kwamba kile kilichopenya ndani ya ndoa yako kikaleta magonjwa, kikaleta kusumbufu, kikaleta ugomvi kwa ndoa yako. Leo hii Kristo atazame hilo teso la moyo wako, ang'oe kila pando ndani yako, ang'oe kila madhabahu, ang'oe kila tatizo na apande roho mpya ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yasema ya kwamba Lea alikimbia. Mara ya kwanza alisema Mungu alipopata mimba na kamzaa Rubeni, alisema Mungu hakika ameona teso la moyo wangu. Kristo aone teso la mtu katika ibada hii. Kristo aone teso la moyo wako na akupe baraka zako. Utoke hapa uende na baraka zako. Wengine waanze kuulizana ulitoa wapi baraka. Wengine akuulize mbona unaomba namna hii? Ulitoa wapi hiyo neema ya maombi? Na haukuwa unaomba imetoka wapi? Kumbe ni Kristo amepanda roho ya maombi ndani yako. Apande roho ambao wengine hawajawaiona. Apande roho ya baraka ndani yako. Hata kama ulikuwa uzae, uende kuzaa mapacha na wengine washuhudie kibeba mtoto. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uliitwa tasa, leo hii uitwe mbarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile kuna watu wamepewa majina. Hana akasumbuka na roho ya utasa, akateseka, maana Penina hakuwa anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Ana akabaki akilia, akajiuliza ni nani ataniponya? Ni nani ataweza kunipa mtoto ili niweze kufurahia ndoa? Hana anateseka, maana Penina hamutaki. Lakini wacha nikwambie, Penina alienda kwa madhabahu, akamimina roho yake kwa madhabahu, na Baba akaachilia mtoto Samueli. Katika ibada hii, Baba achilia Samueli kwa maisha yako, na yale yote yaliyosumbua maisha yako yaondolewe kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Hana hakuwa anazaa, lakini Penina alikuwa anazaa. Hana akapitia machuo katika hiyo ndoa. Lakini mume wake Elkana anamwambia ya kwamba kuna siku alikataa chakula, akamwambia kwa nini umekataa ya chakula? Si mimi ni zaidi ya watoto 10. Bwana Yesu asifiwe.
Wacha nikwambie, Kristo ndiye zaidi ya baraka zote. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kristo ndiye anaweza tazama teso la moyo wako akaachilia baraka ambayo hujawahi ona kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza wachilia baraka ambayo hujawahi ona. Akaangalia pale mahali kuna teso, akaangalia pale mahali umekataliwa, akaangalia pale mahali umedharauliwa, akaachilia baraka na neema, akaachilia kibali ambacho hujawahi ona. Wala Kristo atazame teso la moyo wako, atazame watoto wako, na hiyo roho ya magonjwa ing'olewe leo hii, na Kristo apande roho ya uzima, hiyo roho ya vita kwa ndoa. Wala Kristo atazame tu, ang'oe hiyo roho ya magonjwa, apande roho ya kukataliwa, apande roho ya kuolewa kwako, hata kama hauolewi. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna vile unaandikwa kazi ukifutwa, kuna vile umeandikwa kazi, lakini katikati ya ile kazi kuna vile wale wafanyikazi wenzako hakuna mtu anakupenda. Wacha nikwambie, wacha kuangalia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Raheli angeangalia mwanadamu hangependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia wanadamu eti wanipendi, basi wacha mimi na mimi niwachukie. Hapana, kama hakupendi wewe wapende kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama adui yako anakufinyilia kila siku, mupende na umuombee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kumchukia. Unajua kuna wengine akienda kuchukiwa na mtu anasema, umenichukia, hata mimi ukija kwangu nitakunyima chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mumpatie nyingi, hata kama mnunulie kabisa mumpatie. Ndio ajue kuna Mungu anayetawala. Ndio leo aje kwa nyumba yako asema make fulani, nilikujaribu kwa ndoka vitu vingi, lakini niliona kuko na Mungu. Hata mimi nataka huyo Mungu wako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kujitenga na wale ambao hawakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwingine anakutakia mabaya, huyo ndiye anakusukuma mbele za Mungu ili zile baraka zako uzifikie. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kumchukia jirani yako maana akupende. Mpende hivyo hivyo, maana ukimchukia, maandiko yanasema ya kwamba mpende jirani yako na muombee. Hilo neno ni gumu, hiyo injili ni ngumu, lakini lazima tuifanye. Yule ambaye hakupendi ndiye anainua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Misufini mimi ningependwa na wanadamu singepata roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kupata roho kwangu, kuna wengine walifinyilia maisha yangu, ndio misufini mimi nikainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii na wewe simama hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni kwa sababu Kristo aliondoa yale yote yaliyonitesa. Bwana Yesu asifiwe. Shida zangu zilinizalia kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Shida zangu zilinipa kipawa nilipopatanisha na mzazi wangu, nikapata neema ambayo hata sikutarajia. Niwe namuuliza Mungu, wewe Mungu ana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani umuuliza Mungu, hakika wewe Mungu nilingemjua nikiwa mtoto. Nilimwambia Mungu, kwa nini huu nabii wako Mungu hukumuinua wakati nikiwa mtoto nikapatana na yeye? Hakika maisha yangu angekuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile niko ningekuwa zaidi ya vile niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mzazi alinilea. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ile roho ilipandwa ndani yangu ipandwe ndani yako, na Kristo anawirishe maisha yako, aondoe yale shida na matatizo yote. Kuna yale unapitia unasema, mizigo hii nitaitua wapi? Hapana, mizigo yote pelekea Yesu, maana Yesu ndiye mtatuzi wa mambo yako, ndiye anaweza tatua yale yote unayaona kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Lea lilitatuliwa na Mungu. Hana alienda kwa madhabahu na mtumishi wa Mungu Eli anamwambia, wewe mwanamke utaendelea kunywa kileo mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mtumishi wa Mungu, hapana, ni kwa sababu nimemimina moyo wangu mbele za Mungu, maana niko na machungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwenda mbele za Mungu ni kama hauelewi unamtafuta nani. Natamani leo uelewe Mungu unayemtafuta ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtafuta Mungu ambaye ako na nguvu zote. Sio Mungu wa kujaribu, hapana. Ni Mungu yuko na vyote. Anaweza panda roho. Kwa Lea aliachilia wa kwanza. Wa kwanza ndiye huyo, wa pili ndiye huyo, wa tatu ndiye huyo, wa nne ndiye huyo. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Nitamsifu Bwana. Leo hii mwana wa Madiwa, umusifu Bwana ni kwa kila anaenda kupanda ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Nikamwambia Mungu, nenda kapendelee mtu katika madhabahu haya leo, ukakumbatie mwana ambaye alikataliwa, ukakumbatie mtu ambaye alikataliwa. Kuna vile amekataliwa kwa hiyo ndoa, hakuna mtu anakupenda. Kuna vile mpango wa kando alichukua ndoa yako. Hapana, wacha nikwambie ya kwamba leo hii Kristo apige roho mpango wa kando na mume wako arudishiwe kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile amezaa watoto, lakini watoto ni wasumbufu, hata hawasikii. Utapata wengine wanasema watoto wa fulani ni wazuri lakini hawaoleki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile amezaa mabinti wazuri lakini hakuna mtu anaolewa. Kila mwana anazalia kwa hiyo familia, maana hawapendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Kristo apande roho uzao wa tumbo lako, waanze kupendwa wote, hata kama hawapendwe, hata kama watoto wako wamesalia nyumbani, waanze kupendwa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Kristo akipendelea maisha yako, hakuna mtu anaweza ondoa upendo wa Kristo ndani yako. Labda wewe mwenyewe uchezee. Kristo alimpendelea Lea, akazaa wa kwanza, akazaa wa pili, akazaa wa tatu, akazaa wa nne, akasema masaa haya sasa nitamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Lea anaanza kumsifu Mungu. Kuna wale wanamwabudu Mungu lakini bado wako na shaka. Natamani mwana maniboe, ondoa shaka na hofu ndani yako, uanze kumtazamia Yesu, uanze kuwatazama Yesu ya kwamba hata kama sijapendwa, ninaamini nitapendwa, na kila ambacho sikupata Baba anaenda kunipa kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile umeoa lakini mke wako hata kupendi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimuoa mkawa mnapendana vizuri, ikafika time akaanza kusema wewe hata sio mzuri, sijui nilikuona wapi, wakati ninaonekana nilikuona kukuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutesa roho yako maana hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba huyo mtu alikuwa hakupendi, hapana. Kuna roho iliingia ndani yake, lakini hiyo roho iking'olewa, kuna pandwa roho. Sasa upendo unaanza kurudi, maana hiyo roho imeng'olewa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu akazaliwa akataka kuishi maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza taka kuishi maisha mabaya. Kila mtu anataka kuishi maisha mazuri, si ni kweli? Unatamani kuishi, hata mwingine ukimuuliza hapa anasema natamani iwe barabarani nikiendesha gari, lakini alisoma akapita vizuri na hakuna kazi kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mlango akibisha anakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile unapendwa. Kwa hiyo familia ni mmeolewa wengi, lakini wengine wakaza wana wenzako wanapendwa, lakini wewe peke yako haupendwi, maana unaambiwa wewe ni sura mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lea hakumjalisha, Lea hakutaka kwa hiyo ndoa, hata kama Yakobo alikuwa hampendi, lakini akaanza kupendwa na Mungu. Wacha nikwambie, Kristo akipenda maisha yako, hata kama bwanako alikuacha miaka 10, atakurudia kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uliachwa miaka 20, anaweza rudi akakwambia nimerudi, na anakupigia magoti anakuambia nisamehe, maana nimejua nilikosa. Sasa mke wangu nimerudi, tuungane na tuishi pamoja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yangu nilikataliwa, nikakataliwa, lakini leo hii wale walionikataa leo hii wanaungana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale walionikataa wanaungana na mimi. Kwa sababu gani? Kristo aliondoa roho ya kukataliwa. Unawezekana kwa familia yenu mko wengi, hata mko 9, lakini wengine wanapendwa, lakini wewe haupendwi. Unashuhudiza na mimi nitaishia wapi? Maana sina msaada mwingine. Ninatangatanga nikitafuta msaada, hakuna mtu ananijali. Nikienda kutafuta kibarua ninafutwa. Nikiandikwa mwezi mmoja ninafutwa. Ninaandikwa wiki moja ninafutwa. Nani atanipa kazi? Watoto na bibi wanahitaji chakula, halafu nakataliwa kwa kazi. Lakini leo Kristo apande roho, atazame ndani yako, ang'oe roho ya ukataliwa, ang'oe roho Wazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna roho ilihusika, haukujua. Kuna vile wameokoka lakini bado wanakataliwa. Unashuhudiza, mimi nimeolewa na nimeokoka lakini bado ninakataliwa. Nimeolewa hata na harusi kabisa, lakini mume wangu ako na mpango wa kando.